Natumai uko poa kabisa. Kama ni asubuhi, natumai umeshapata chai yako safi, lakini kama ni mchana, umeshapata chakula chako na kinywaji chako baridi. Sasa kaa sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata maelezo ya kina zaidi kuhusiana na ramani hii ambayo unaitazama hapa. Jengo letu lina jumla ya vyumba vitatu, ikiwa chumba kimoja ni master bedroom, sio self, ni master bedroom. Hiyo iweke akilini. Chumba kimoja ikiwa ni master bedroom, vyumba viwili vikiwa ni single bedroom vikishare choo kimoja cha public, lakini pia tuna sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Jengo letu likiwa na upana wa mita 12 na urefu wa mita 12.5. Kwa hiyo ni jengo ambalo limebalance sawa. Urefu au upana wa jengo tumeweza kujumuisha pia na hizi pochi ambazo zimewekwa. Hasa pochi ya mbele ndio ambayo imetokeza kwa upande wa mbele wa jengo, ukiachana na pochi ya upande wa jikoni ambayo ipo ubavuni na iko bado iko ndani, haijatokea nje kama ambavyo imetokea hii front porch. Lakini ukitumia idadi ya tofali za blocks 3000 na kama ni za kuchoma basi zitakuwa tofali 12,000 kwa katika ujenzi wa jengo hili hapa. Vile vile bati 80 za futi 10 ndizo ambazo zinatumika hapa, ikijumlisha na bati mbao za kenches 280 sawa, katika ujenzi wa jengo hili hapa. Nafikiri utakuja kutizama vizuri sana kwenye muonekano wa picha za muonekano wa 3D upate kuelewa zaidi ni kitu gani ambacho mimi nimekuletea hapa, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo jengo hili limeweza kulidesign, na unaweza kuona hapo ni aina gani ya design imetumika hapa. Ukiangalia sebuleni hapo nafasi ni kubwa ya kutosha kabisa, unaweza kuweka vitu vyote vinavyostahili kukaa sebuleni. Kumbuka hii ni nyumba ambayo ina kila kitu ambacho kinahitajika katika jengo la kisasa. Hatutegemei utakuwa na mabeseni, mandoo, vyombo katika sebule yako. Kwa maana hiyo sebuleni tunategemea kuona makochi, labda kuna TV pale na vitu vingine vyote vinavyostahili kukaa sebuleni. Pia dining imepewa nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba inaweza kuhudumia wote ambao watakuwa wakilitumia jengo hili hapa. Kumbuka jengo ambalo limedizainiwa hapa, kila chumba kimeweza kuwekwa kulingana na standard ya watu ambao wanaweza kuhudumiwa katika jengo hili hapa. Hatuwezi tukatengeneza sebule ikalingana na dining ikiwa kabisa tuna jengo letu hili lina jumla ya vyumba vitatu. Hapana, huo utakuwa ni uongo. Na picha za muonekano wa 3D ndio kama ambavyo unaweza kuiona hapa. Kule dining kuna nafasi ya kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka viti vyako, meza yako kwa ajili ya chakula, kuna nafasi ya kukaa fridge na vitu vyote ambavyo vinastahili kukaa dining. Kuna sink la kunawia na vitu vingine. Lakini pia ukija kuangalia upande wa jiko, jiko limeweza kutengenezwa kuwekewa nafasi ya kutosha. Kumbuka sasa hivi tupo katika zama ambazo jikoni hatutumii mafiga kama ambavyo tulikuwa tukitumia zamani. Kumbuka mafiga yanahitaji wewe uwe na distance ya kutosha, kwa sababu muda wote kinaweza kikawaka, yani muda wote likatokea jambo. Sasa kwenye jengo letu hili hapa tumeweza kuweka nafasi ambayo kwa muda wa sasa ambao tunatumia sana makabati na meza ambazo zinakuwa na drawer na nini, tuweze kuwa yani unaweza kuwa hakuna haja ya kuwa na store pia kubwa, kwa sababu katika meza yako ambayo juu umeweka jiko, chini ya meza kwenye drawer zako unaweza kuhifadhi vyakula vidogo vidogo. Kuna watu wanaweka vyakula kwenye ndoo, kama ni unga inakuwa ni mchele kidogo na nini. Baada ya hapo kuna store, sawa. Store ndio tunategemea kuona sasa vile vitu vikubwa kama ni gunia la mahindi, kuna gunia la mchele. Sasa hatutegemea kukaa na gunia la mahindi likaa jikoni. Hapo kidogo tutakuwa tumedanganya, na tutakuwa tumedanganya kweli kweli, sio kidogo. Sawa, lakini vyote hivi unavipata katika ramani hii moja. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo tunapost ramani. Huko utapata kuona ramani nyingi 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 za kutosha kabisa. Kikubwa tu hakikisha unatufollow mitandao yetu ya kijamii, lakini pia muhimu mno kusubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu huko unapata kuona videos nyingi ambazo tunaziweka zikiwa na maelezo ya kina kama hivi ambavyo niko nakuelezea hapa. Sawa, kwa hiyo fanya hivyo, hakikisha unatufollow huko, lakini pia kumbuka kwamba jengo unalotazama hapa ni jengo lina jumla ya vyumba vitatu, ikiwa chumba kimoja ni master, sio self, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakichanganya sana self na master. Master ni chumba ambacho kina choo ndani yake, lakini kina kitu kingine cha ziada ukiachana tu na choo ndani, kwa sababu sio tu chumba na choo ndani iitwe master. Hapana, hiyo chumba na choo ndani ndio self bedroom. Lakini katika jengo letu hili hapa, master yetu ina dressing room au chumba kwa ajili ya kubadilishia nguo. Hicho ndicho kitu ambacho kinachotofautisha kati ya self bedroom na master bedroom. Kwa hiyo master utapata vitu vingine vya ziada ukiachana tuna choo ndani, lakini self ni chumba na choo ndani yake. Nafikiri hapo umeelewa. Kwa hiyo kuna jengo letu hili hapa, kuna chumba kimoja ambacho ni master, vyumba viwili vikiwa ni single vikishare choo kimoja cha public, lakini pia sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store, lakini pia na jumla ya veranda mbili. Kuna veranda upande wa mbele wa jengo letu kama ambavyo unaweza kuiona hapo, ndio hiyo, inapendeza na iko katika mpangilio mzuri, space ya kutosha, sawa. Lakini pia kuna veranda upande wa jikoni, nayo pia utakuja kuiona, na nafikiri utakuwa umeiona hapo nyuma, unaweza kurudi nyuma ukatazama. Na hii ni roof plan. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.